Naitwa Prophet Jeremiah Emmanuel. Ninakubariki katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Unayefuatilia video hii, uwe ndani ya Tanzania au nje ya Tanzania, mkono wa Bwana ukakubariki na neema ya Kristo ikayafunike maisha yako. Kuna kitu ningependa kushare na wewe kidogo ambacho kitasaidia maisha yako kuongezeka kiroho. Kuna kitu ningependa kuongea ambacho kimeenea sana duniani, kinaitwa AI au tunaita artificial intelligence. AI maana yake ni akili bandia. AI maana yake ni akili bandia. Maana yake ni uwezo unaowezesha kufanya kazi kwa kutumia akili bandia. Mungu alinifunulia kitu ambacho kitakuja kutokea mbele kuhusiana na AI, artificial intelligence au akili bandia. Nikawa nimeona maono juu ya dunia itakavyokuja kuwa baadaye, na Mungu akanielekeza, akanipeleka kwenye kitabu cha Danieli 12 sura ya 4. Danieli 12 mstari wa 4. Danieli 12 mstari wa 4. Maandiko anasema, lakini wewe Danieli, yafunge maneno haya, ukakitie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho. Wengi watapita huku na huku na maarifa yataongezeka. Sasa Danieli aliona haya maono miaka mingi iliyopita, maarifa yataongezeka, maarifa. Sasa maarifa yanayozungumziwa hapa ni yale maarifa ya kufanya dunia iende kasi, iwe kama kijiji kimoja. Ndio kitu ambacho kinakuja kutokea hapa. Ndio maana sasa hivi inakuja AI, maana yake akili bandia ya kuweza kuwezesha dunia iweze kufanya vitu kwa urahisi zaidi. Na lengo la kuja kwa AI, namba moja, kazi za watu zilizo nyingi zitapungua. Maana yake ni kwamba unapokuwa unapunguza idadi ya watu kufanya kazi, kuna wimbi la watu litakosa kazi, kuna wimbi la watu litaondoka kazini, kuna wimbi la watu watakuwa jobless, hawana kazi. Nini? Kwa sababu ya kuingia kwa AI, na itasababisha kazi za watu kupungua, maarifa yataongezeka sana. Leo hii ukitaka kutengeneza passport unatumia dakika, hata kwenye simu yako tu kwa kutumia AI, sekunde passport umeipata. Leo hii ukitaka kuwasiliana na mtu wa Marekani ni haraka sana. Leo hii ukitaka kuongea na kundi la watu, hata kama watu wao wako nje ya nchi, wako wapi, utafanya haraka. Leo hii ukitaka chochote kile, ukiuliza kuhusiana na AI unajibiwa. Ukitaka kutengeneza kadi za maharusi, za vitu vingi, maana yake ni kwamba kuna kundi la watu linashuka. Sasa nisikilize unabii huu. Kundi la watu wengi wakishuka wakakosa kazi ya kufanya, AI baadaye itaenda mpaka hospitalini, AI baadaye itaenda mpaka viwandani, baadaye itaenda mpaka kwenye kila eneo, baadaye mpaka kwenye mambo ya usafiri. AI zitafanya kazi. Sasa matokeo yake ni nini? Uchumi utakamatwa na watu baadhi katika dunia wanaomiliki hii mifumo. Kundi la watu litabaki halina kazi. Watu wakibaki hawana kazi, kuwatawala inakuwa rahisi. Uchumi ukifungwa, kutumbukiza ajenda ni jambo jepesi sana, kwa sababu mtu aliye tajiri ukitumbukiza ajenda ni ngumu sana kukuelewa. Mtu mwenye pesa ni ngumu sana kumshawishi, lakini maskini ni rahisi sana kumshawishi, kwa sababu atafanya vile ambavyo wewe unataka afanye. Ndio maana Mungu alipomtokea Sulemani, Sulemani aliomba hekima. Mungu akajua hekima bila uchumi inakuwa sio hekima, akaamua kumpa agano la utajiri. Sasa shetani anaelewa kwamba Mungu anafanya agano na watu wenye pesa na watu matajiri, kwa sababu agano na tajiri ni rahisi sana kukamatika, tofauti na agano na maskini. Maskini ananunulika, lakini tajiri hanunuliki. Kwa hiyo shetani anaelewa akipiga uchumi wa watu itakuwa rahisi wao kumwabudu. Kwa hiyo shetani kwa kutumia AI atakamata uchumi wa dunia Na kwa mantikio ni kwamba anatafuta nafasi ya kuabudiwa. Sasa shetani atakapotafuta nafasi ya kuabudiwa, akikamata uchumi kwa njia ya AI, watu wakapungua makazini, hawa watakaopungua watatengenezewa channel ya kuabudu, watatengenezewa namna ya kuupata uchumi, na ndipo pale watapata ajira na pesa kwa masharti. Limazuka paragadosika. Kwa nini AI imekuja leo duniani? Lengo ni kucontrol uchumi wa dunia, na uchumi wa dunia ukikamatika, watu watamwabudu shetani watake wasitake. Kwa hiyo uchumi utakamatika. Watakaopita katika huo moto ni wale walio na Mungu aliye hai. Watakaopita kwenye maarifa haya ni wale walio na Yesu, ni wale walio na Mungu. Hawa wao watapenya, hawa wao wataenda, maana waongozwao na Roho ndio wana wa Mungu, na wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli, hao ndio Mungu anawatambua. Kwa hiyo AI itaingia mpaka kwenye makanisa, AI itaingia mpaka kwenye vitu viwandani, kote AI itaingia. Kwa hiyo kuna ajenda ya siri ambayo ipo nyuma ya AI. Kuna ajenda ya siri. AI inaweza ikawasha gari na gari likaenda. AI inaweza ikatibu mtu ikakueleza. Maanake ni kwamba hivi vitu vinazidi kuingia, vinazidi kuingia. Sasa itafikia wakati binadamu atakuwa hana kazi ya kufanya, na kukosekanika kwa kazi maana yake ni nini? Ajira zitakuwa ni tatizo. Ajira zikiwa tatizo, wimbi la watu kubwa litaibuka, hawana kazi, na shetani atatumia huo mwanya. Hauna kazi, niabudu, nikupe kazi. Ndio maana alimwambia Yesu alipotoka kufunga siku 40, utakaponiabudu nitakupa miliki za dunia. Maanake ni kwamba shetani anazo miliki za ulimwengu. Sasa uchumi unakwenda kukamatwa na AI, na watakaopenya kwenye hicho kipindi ni wale walio na moto wa Mungu usiozimika, usiokuwa na michanganyo. Mungu atusaidie sana. Damu ya Yesu itufunike. Wewe unayefuatilia kipindi hichi, my name is Prophet Jeremiah Emmanuel. Mungu akubariki katika jina la Yesu, amen.